Bwana Yesu asifiwe. Tukae. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu wetu ambaye ametupa nafasi leo kuwa nyumbani mwake, lakini nashukuru pia mtumishi wa Mungu ambaye ameweza kunipa nafasi hii ya kushirikiana na wewe neno la Mungu. Kama ulivyosikia jina langu naitwa Mchungaji Lawi Mshana, natoka Korogwe hii hii Tanga. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia katika matangazo pia mnajiandaa na sikukuu ya mavuno. Kwa hiyo ningependa tushirikiane neno la Mungu ambalo lina kichwa kinasema, kwa nini baadhi ya Wakristo hawana baraka za kudumu? Kwa nini baadhi ya Wakristo hawana baraka za kudumu? Nimependa kushirikiana na wewe hili neno la Mungu kwa sababu wakati mwingine tumefika mahali jina la Bwana linaweza likatukanwa na tukawa na maswali mengi. Kwa nini Freemason wanaonekana kama wanafanikiwa kuliko sisi? Je, tumezingatia vigezo na sisi pia vinavyohitajika? Kwa napenda tushirikiane kwa muda mfupi. Kimsingi, maana ya kubarikiwa sio kumiliki peke yake, isipokuwa ni kufurahia baraka ulizonazo. Watu wengi wanaweza wakafikiri kwamba baraka nikizipata tu nitazifurahia. Ndio maana mojawapo ya laana ambazo zimetajwa katika Biblia ni kwamba utajenga nyumba usiikae. Yaani hutazuiwa kujenga nyumba ila hutanufaika. Utaweza kupanda mazao mbalimbali usifurahie matunda yake. Kwa hiyo unapokuwa una kitu lakini hunufaiki nacho, hiyo ni moja pia ya laana, na ndio maana tunahitaji Mungu atusaidie. Mithali 10 mstari wa 22, Mithali 10 mstari wa 22 anasema baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Kwa hiyo kumbe baraka za Bwana tunapozipokea kama watu wa Mungu, tunahitajika tuelewe kwamba hazichanganywi na huzuni. Kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye ni wale wanaopata fedha kwa njia za shetani, alikuwa yeye ana nyumba zake nyingi, lakini haruhusiwi kulala kwenye nyumba yake yoyote. Anatakiwa kwamba yeye ikifikia usiku anatoka analala kwenye gari lake. Siku moja akaumwa, ikawa hamna aliyejua hayo masharti, wakamuingiza ndani akalala, ikawa moja kwa moja akafariki. Sasa hizo ni baraka za dunia ambazo zimeambatana na huzuni. Lakini Biblia inasema baraka za Bwana zinatajirisha wala hachanganyi huzuni nazo. Amen.